Kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, Zari the Boss Lady tunamfahamu wengi sana, na hivi karibuni kulikuwa na stori nyingi sana zikimhusu, hasa alivyotoa Bongo akiwa na mpenzi wake wa sasa ukiachana na Diamond, yani Baba Tiffah, na wengi waliongea sana, lakini kwa sasa Diamond yeye penzi lake limekolea kwa mwanadada Zuchu, na wawili hao tumesikia mengi sana kwamba huenda wakafunga ndoa, mara oo wanataka kuzaa watoto. Kwa hiyo stori ni nyingi sana. Sasa issue ni kwamba tunakumbuka hapo karibuni hadi sasa ugomvi unaendelea kati ya Zuchu na dada yake Diamond ambaye ni wifi yake na Zuchu Esma Platnumz. Kumekuwa na sitofahamu kwa wawili hao, huko maneno yakiwa mengi sana, wengine wakisema kwamba Zuchu kagoma kumzalia Diamond. Mambo yamekuwa mengi sana. Sasa issue nzima ni kwamba huenda dada yake Diamond ana mipango mizito ya kumpoteza Zuchu kwenye game ya muziki. Sasa Zari the Boss Lady kaliona hilo na kaamua kumshauri Zuchu kwamba akomae na ishu zake na muziki kuliko kuendelea kugombana na ndugu wa Diamond, na inaweza kupelekea kuachana na mtu anayempenda ambaye ni Diamond, maana familia hiyo anaijua vyema na anatakiwa kuishi nayo kiakili sana. So Zari kasema kama Zuchu anampenda Diamond basi aachane na ugomvi usio na muhimu kwa ndugu zake Diamond, na cha msingi akomae na muziki utamtoa zaidi. Huo ndio ushauri wa Zari kwa Zuchu. Hii ni ile tunasema kuachana sio ugomvi, maana wengine wakiachana basi hata kutoa ushauri kwa mtu mwingine inakuwa vigumu sana. Yani sijui kwako wewe mtazamaji wa Majanta Online TV, achia comment yako hapo chini. Je, ni rahisi wewe ukiachana na mtu wako hali inakuwaje? Unaweza ukafanya maamuzi kama aliyofanya Zari kutoa ushauri kwa mtu ambaye yuko na ex wake? Lakini vile vile endelea kusubscribe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.